Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislam, leo nitakupa adhkari hizi tatu. Inshallah hizi adhkari tatu zifanyie kazi kila siku baada ya salatul fajr. Adhkari hizi tatu zifanyie kazi kila siku baada ya salatul fajr. Inshallah Mwenyezi Mungu akikupa wasaa na akikupa nafasi, ukimaliza kuswali swala alfajiri tu, basi hizi adhkari tatu usiziache ili maisha yako, riziki zako zipate kufunguka. Ama adhkari hizo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza katika hadithi kwamba ukidumu nazo hizo basi zina mambo makubwa sana na zina mambo mengi sana. Ni adhkari gani hizo Mwenyezi Mungu ambazo kamuamrisha mtume wake ili mtume atufundishe sisi ili mambo yetu apate kwenda? Inshallah twenzetu upate kujua adhkari zipi hizo tatu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala kamuamrisha mtume wake na Mtume Muhammad akatuamrisha sisi tuzifanye. Ama adhkari ya kwanza ambayo unatakiwa uisome baada ya salatul fajr, soma hii swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inasema: Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Hii ipige mara 100 baada ya salatul fajr. Ama adhkari ya pili ambayo unatakiwa uisome katika salatul fajr baada ya kumaliza kuswali, soma hii: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii utaipiga mara 100. Hii utaipiga mara 100. Ama adhkari ya tatu ambayo unatakiwa uisome baada ya salatul fajr ni la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hii utaipiga mara 110. Utaisoma hii mara 110 inshallah. Ukifanya hivyo kila siku, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakupa riziki sehemu ambayo hutoitarajia. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah subhanahu wa ta'ala atakupa riziki sehemu ambayo hutoitarajia. Dumu na adhkari hizo ili Allah akufungulie maisha yako, akufungulie riziki zako, biashara zako zipate kwenda kwa sababu ya kudumu na adhkari. Inshallah usisahau kufuatilia darasa hizi kwa sababu zina faida nyingi sana na zina fadhila kubwa sana kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.